Lakini yote kwa yote Singida lazima wakubali wamefungwa na timu kubwa. Mechi imekwenda kuamuliwa na quality aina ya wachezaji ambao tuliokuwa nao. Na nilisema mapema asubuhi kwamba kuna muda klabu kubwa lazima uonyeshe ukubwa wako katika maeneo yote. Kwa hiyo kikubwa tumekuja kuonyesha ukubwa wetu, tumekuja kupambana, tumepata pointi, nashukuru Mungu, tunaendelea na mambo mengine.
Mmefunga mwaka na ushindi sasa.
Yes, tumefunga mwaka na ushindi na bado tunaongoza ligi. Lakini kikubwa si kufunga mwaka tu katika ushindi. Kikubwa kuona namna ambavyo mpaka ligi inakwisha tunakuwa mabingwa. Kwa sababu nia na mazumuni kuona namna ambavyo tunarudisha ufalme wa nini? Wa Simba ambao umepotea zaidi ya miaka mitatu. Klabu kubwa kama Simba kukaa miaka mitatu bila ubingwa alikuwa anatuumiza. Kwa hiyo tukakubali wana Simba, tukakaa chini, tukasema tutengeneze timu. Huku matokeo yanayopatikana, lakini waandishi lazima mseme bado Simba tunaendelea kufanyaje? Kuitengeneza. Bahati nzuri jana nilipata bahati ya kuongea na Mwalimu Fadlu, akawa ananiambia kwa namna ambavyo anataka timu yake ndio kwanza kwa kwenye asilimia 25. Kwa hiyo ikitimia 30 mpaka 40, mimi nafikiri Simba itakuwa moto ambao kila mwana Simba anaitaka kuiona, hususan Tanzania pamoja na bara la Afrika.
Kisugu, ulituambia kwamba huyu ni paka tu ametumwa, mchawi ni nani sasa? Ameshajulikana au tuachane naye?
Wewe nenda kaangalia ushindi wa Simba, nani anapiga kelele? Huyo ndo aliyowatuma. Nafikiri mmeona. Nendeni mkaangalie nani anapiga kelele kwenye ushindi huu wa Simba. Kwa sababu wana Singida wanaoipenda Singida Black Star hawapo. Wana Singida wanalalamika, umetuletea sisi malalamiko mambo mawili tuwatetee. Kwanza, kuna ahadi zaidi ya milioni 300 zilikuwa zimewekwa. Wana Singida wanalalamika, hawana barabara, wanalalamika, hawana vituo, wanalalamika, vyoo katika uwanja Liti haviko sawa sawa. Kwa hiyo kikubwa tulikuja kuwatetea na tunawaambia wale walioweka milioni 300 kama wana mapenzi makubwa na wana Singida basi wakaletea maendeleo. Lakini kimsingi Singida lazima niwaambie Simba ni klabu kubwa.
Usinichanganye.
Simba ni klabu kubwa. Tumeonyesha ukubwa wetu. Tunarejea Dar es Salaam, tunaendelea kujipanga na mambo mengine. Naamini tunakwenda break kwa ajili za timu za taifa Mapinduzi Cup, lakini kimsingi pia tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Inshallah, namna ambavyo nilivyoona timu yetu, nafikiri tutafanya vizuri zaidi.
Sawa bwana, zungumzia kiwango cha timu yako sasa, kwa sababu bado mna ajenda ile ya kujenga timu na sasa mnamaliza mzunguko wa kwanza mkiwa
Mimi nafikiri kiwango cha Simba bado kinaendelea kuridhisha, lakini mashabiki tunajua bado timu yetu inaendelea kujengwa. Kwa sababu ubora wa Simba ambao tunaotaka si ule, lakini japokuwa tunapata nini? Tunapata matokeo. Lakini kikubwa mimi nafikiri ujenzi umekuwa vizuri, timu inakwenda sawa sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza mwaka huu tutatangaza mapema ubingwa wa NBC.
ubingwa.
Yes.
Watani zenu wanacheza kesho, wanasema kwamba wanapunguza
No comment, siwazungumzii watani shehe. Mimi nataka kwenda kuzungumzia goli la Ngoma, goli la mapema.
goli la Fabrice Ngoma
Ndio vitu vya kuzungumza, vitu vinaleta raha, vitu vinaleta burudani, vitu vimepeleka vifo, goli limepeleka majonzi kwa watu.
linapeleka vifo wapi?
Hey, nasikia kuna utopolo mmoja kaanguka huko kapoteza. Mwenyezi Mungu ampeleke kwenye moto huko.
Kisugu
Hey.
afungwe Singida afe mwingine.
Hey. Kwa hiyo siku zote nasema tusimlaumu paka aliopewa ilizi, tumlaumu alomtuma paka kuleta ilizi. Wewe unategemea Singida Black Star.
Nimejua
Mechi ya kwanza kama unakumbuka wanacheza na watani wetu, walipeleka Zanzibar.
Zanzibar
Mechi ya pili na Simba wamerejesha wapi?
kwao
Kwao. Kwanza wana Singida jambo hili limewakera. Mmoja unapofahamisha mechi yao kutoka Singida kupeleka Zanzibar, maana yake kuna fursa wanazao wanawaliti, unafanyaje? Unawanyima. Kuna watu wangeuza maji, kuna na ndio maana leo wamesusa. Uwanja mzima umejazwa na nani? Na Simba Sports. Lakini cha pili, wana Singida wanalalamika nembo yao ni alizeti, chui katoka wapi?
si yupo mkoani hapa, wanasema kuna chui kwenye mapori ya huko.
Sawa, lakini asili haipotei. Kuna asili inapotea? Kuna asili inapotea? Asili haiwezi kupotea. Asili ya Singida sio nani? Sio chui. Asili ya Singida. Sasa niwaambie wana Singida, nilifika Dar es Salaam nitawaambia kwa nini wanawekewa chui kwenye nguo zao.
Sawa, zungumzia sasa kiwango cha Fabrice cha Elie Mpanzu. Tumeona bado
Mimi nafikiri wachezaji wote wana ubora kwenye klabu ya Simba.
hajawa na uwezo wa kumaliza dakika 90 kama alivyosema kocha.
Mpanzu tumemchukua si kwa ajili ya kuja kufunga. Mpanzu tumemsajili kwa ajili ya kuja kusaidia Simba apate nini? Matokeo. Na moja ya watu ambao wanatia chachu kubwa kuchagiza Simba kupata matokeo ni Mpanzu yumo. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote walikuwa Simba ni wachezaji bora, wanaisaidia timu yetu, na ndio maana leo hii tunaendelea kuongoza kwenye msimamo wa ligi wa NBC. Ikatokea maajabu. Kuna timu ikashinda hata goli 100, lakini bado mnyama yuko.
Mnajivunia,
Yes, najivunia.
mnajenga timu sasa, mnakwenda kimataifa sasa kwa ajili ya mechi yenu ya marudiano dhidi ya Sfaxien Waarabu ambao wamepigwa faini na wanacheza bila mashabiki sasa.
Tunatamba sana, tunaendelea kujenga timu. Mimi naamini itakuwa ni mechi nyingine. Ni mechi ambayo mwalimu wetu atarudi katika uwanja wa mazoezi, atakwenda kutengeneza game plan kwenda kucheza nao. Unajua Simba ndio klabu pekee ina mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa wa kutafsiri mpira katika uwanja.
Lakini Simba ndio klabu pekee ina benchi zaidi ya watu 8 wanaohusika katika mambo ya nini? Mambo ya ufundi. Waandishi wa habari, kuna muda yazungumzeni haya ili Watanzania wajue ubora na ukubwa nini wa Simba, lakini hamtaki kuzungumza. Leo hii ndio klabu pekee iliyopata matokeo kwa 90% kwenye viwanja vya wapi? Vya ugenini. Ndio klabu ambayo imeruhusu magoli machache kwenye viwanja vya ugenini. Tumecheza mechi zaidi ya 7 au 8 ugenini, tumeruhusu goli ngapi? 2. Hii inakuonyesha namna ambavyo Simba ilivyokuwa nini? Bora. Lakini waandishi hamtaki kusema. Lakini mimi nasema iko siku mtasema.
Tunasema Kisugu.
Iko siku mnafanyaje? Mtasema.
Tunasema bwana.